Ninayo furaha mbwito mbwito, maana kijana alikuwa kule Kiambu College na nikaona sasa msichana wote wawili sitaweza, na Mungu ametenda jambo la ajabu. Hapa tukiwa na hawa wote hapa, wasiingilie constituency yako. Ninaomba viongozi wetu wa Luhya, akiwemo Papa wa Roma OFNie Sakalikario Titimasi pia ni wetu. Naona wale wa nje wakisikia Titimasi ananikonga mkuki wanafurahi kweli, watasema ona wenyewe kwa wenyewe tena wanakongana. Sasa pia mimi naombea viongozi wetu wote wa eneo la magharibi baraka na ushindi utokao juu mbinguni, maana Mungu ni mkombozi na aendelee kuwakomboa na aendelee kuwapa ulinzi mtokapo muingiapo, Mungu awape ulinzi wa ajabu, maana ni furaha yake Baba Mungu. Na area hii ninawaomba pia watu wangu, mimi nilisaliwa tu hapa, si kununua hapa. Ninawaomba kwa roho tu ya unyenyekevu, msinipike vita. Mimi ni wenu, na nyinyi wenye area hii mlijua tu mimi vile nilianza kufanya kazi. Maana huwa niliona wakubwa wengine wakija hapa wananiambia, na watu wako hawa wanaongea mambo mabaya, ujichunge. Nikasema leo ona nimewapata. Msiongee, huwa wananiambia. Hata mwingine siku moja akaambia maaskari ati kwa nini alichora kwa hiyo nyumba kichwa ya ng'ombe kwa pati la kanisa? Mpaka mmoja akamwambia wachana na hiyo. Sisi hakuna kitu kibaya kwa Yesu. Sasa msiwe na mambo kama hayo. Tuombeane. Na pia natakia watoto wenu wasome na wawe watu wakubwa. Maana ukikosa kusoma utasomaje Biblia? Ni vigumu. Haya, Mata Mcherusa amesema hospitalini. Hata mimi mwenyewe nahubiri Injili, maana mwili huu ni wa dunia. Huu mwili unapokuwa na madhaifu huwa natumanisha enda nileteko elo ni mese. Maana ni mwili wa dunia. Na watu wangu hapa wakiwa na shida wanawaambia enda hospitali. Tunaomba na pia hospitali, madaktari ni kazi ya Mungu. Ujumbe ambao niko nao kwa makanisa ambayo yanaenenda kinyume na sheria ya Mungu, wawachane na hali ya ule mwenendo wa Sodoma na Gomora, na wakaenende sawa na mapenzi ya Mungu ili ushindi upatikane. Maana nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala, si nyumba ya biashara, si nyumba ya wanyang'anyi. Maana wale wanaoenenda kinyume ni nyumba, wamefanya nyumba ya Mungu kuwa pango la biashara na unyang'anyi. Sasa naomba ya kwamba waendelee kusaa yale matunda mazuri yapatanayo na toba, wapate ondoleo la dhambi ili wawe wanyofu machoni pa Mungu. Mungu alisema yaliyofichwa yote naenda kuyaweka wazi, likiwemo swala la Shakahola. Paul aupepe msalaba wake mwenyewe, maana amepatikana na hatia. Ukisoma maandiko yanasema ukipatikana na hatia, basi wewe mwenyewe utachukuliwa hatua. Sasa yeye aupepe huo msiko. Asante. Na viongozi wa makanisa ambao ni wachungaji katika nchi yetu ya Kenya, pia msinipike mawe. Ukisoma Isaya 1:18 nasema njoni tusemezane. Wacha wakuje tu tukae, maana nahubiri tu hii Biblia. Hakuna kitu kingine. Wengi wamekuwa wakali kwangu sana.
Mimi kama Mama Jerusa Aleu nikiwa MCA Milima Ward, namjua huyu Yesu wa Tongareni ni kijana ambaye amezaliwa nikiona, alienda shuleni nikiona mambo yake jinsi huwa anaendelea na kanisa yake huwa naiona. Na kila mtu anakuanga na njia yake ambaye anaweza kufanya kazi yake ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Hatujaona cults zozote ambazo zinafanywa katika mji huu. Na nataka kuomba kwamba jinsi mheshimiwa amesema, watoto wote ambao wanapatikana katika hili dhehebu waweze kwenda shuleni. Na mimi pia kama mama, hili nalo nalikuja kwa roho yote na kwa nguvu yote. Waumini wote ambao wanapatikana katika kanisa lako Yesu wa Tongareni, ujue ya kwamba kuna maradhi.
Na kama mtumishi wako ama muumini wako anagonjeka, naomba uweze kumruhusu aende hospitali. Nataka nishukuru sana, nimemuona Malaika Benjamin.
Amina.
Ukimuona jinsi alivyo, mimi kama mama ninashukuru Mungu kwa hayo.
Amina.
Kwa sababu mimi kama mama nafurahia kulea majukuu.
Haleluya.
Kwa hivyo mimi sioni jambo ligeni katika hili dhehebu, sijaona mahali ambapo wameteleza. Ni jinsi tu mtu anaweza kuhandle mambo yake katika kanisa lake.
Naitwa Wafula White, ni mzaliwa wa constituency hii. Mimi nimesikia ripoti huko Naitiri, karibu na soko, kuna mfuasi wako mmoja huko, mama ati akicha hapa haruti nyumbani. Tena nimesikia kuna mfuasi wako mmoja mama ambaye alipoteza mzee wake akamwacha pale pale amelala, hata amekuwa shetani, akakuja akaishi kwako mpaka vile walisika ndiye akarudi. Tabia kama hiyo katika sheria ya nchi ya Kenya uchue haiko, na sisi kama watawala tuseme hivyo ndio wananchi wasikie, wakija kujiunga na wewe waone wanaelekea kwa njia mzuri. Yule Mungu ambaye tunajua watoto waende shule, majirani zako hapa wajue ya kwamba wakiungana na wewe mwishowe wataona kile wanatafuta mbinguni.
Amina.
Ili isiwe procho ya kwamba sisi tukitembea kama viongozi tunapewa majina mbaya, majina ambayo ya kudhihaki, majina ambayo ya kuleta shida. Tukitembea hatujioni kama ni watu. Tuelekeze watu vizuri sana sana, vile mheshimiwa amesema watoto waende shule.
Na tukasema tuje tuongee naye. Amekuwa mkarimu sana kwetu, ametukaribisha vizuri na pia ametuombea. Kitu ya kwanza muhimu tumekubaliana na yeye ni kwamba watoto wote ambao wako katika hili dhehebu lazima lazima waende kwa shule. Tusiwe na mtoto hata yoyote mwenye anapitia hapa na akataswe kwenda shule. Na sisi kama watu wa CDF tutatumia basari ya serikali ya kwamba watoto ambao wako hapa tutawasaidia ili waingie katika primary, secondary na pia waingie katika colleges hata university. Na kwa hivyo lazima kwanza sisi tuwe mstari wa mbele na hili kanisa lenu kusaidia watoto.
Amina.
Kitu ya pili ambayo tumekubaliana na hawa ni ya kwamba maongezi yao na mahubiri yao iwe ya kuleta amani.
Amina.
Tusiwe na mahubiri ambayo itatatanisha amani katika nchi ya Kenya.
Amina.
Tusiwe na mahubiri ambayo ni yale ya kudanganya watu kwa sababu ya nia fulani.
Amina.
Kwa sababu yale ambayo yanaendelea Kenya hasa katika Shakahola ilitokana na uongo wa wale ambao wanachukua dini wakiitumia vibaya. Na Yesu wa Tongaren na wafuasi wake wametuambia ya kwamba maombi yao na mahubiri yao ni ya kuleta amani na kujenga roho za watu.
Amina.
Tatu, tumekubaliana ya kwamba wale ambao complaints tulipata ya kwamba mama kutoka kwa nyumba za married women wakija hapa saa zingine hawarudi nyumbani kwao. Mimi sioni shida yoyote mtu kutumia jina Yesu, kwa sababu ni kama mimi natumia jina John, mwingine anatumia jina Peter.
Amina.
There are so many people called Jesus hata huko Europe. Wache atumie jina lake vile anataka. Ita Mungu, wacha ajiite, because he's calling himself the name he wants. Let him seek that. Mimi jina langu ni John Murumba Chikati. My traditional name is Murumba Chikati. My baptism name is John. His baptism name is Jesus. Wacha aendelee na kujiita kutoka constituencies zingine. Msiingilie sana maneno ya Tongaren.
Amina. Haleluya.
Sisi hatuna tabu, tuna amani. These are my voters. They are doing their own work. They are not breaking the law. Wacha waendelee na kazi zao.
Amina.
Ingawa ni msichana, lakini ninaenda saa hii kumwachia shilingi 20,000 ili ya kwamba aende alipe fisi yake.
Amina.
Thank you. Thank you.
Na kesho kwa ile college ambayo utakuwa naenda, ile structure ambayo inabaki utakuja katika CDF.
Thank you.
Ili sisi tutumie basari ya serikali, wewe ukue mfano kwa wenzako ambao wako kwa hii dhehebu ya kwamba you must go to school.
Nashukuru.
Hapa lazima muende kwa shule.
Shule.
So I will give you the money once we finish here, alafu wewe ujipange uende kwa shule.
Nashukuru.
Unasikia Nabii Enoka?
Naam, nimesikia.
Very good. Asante sana.
Na katika ujio huu ambao wake Mwalimu Yesu ni kazi yake Baba Mungu, maana kama hangelikuwa Mungu haya yote singelijua kitu chochote. Mungu akaniambia ukiteua huyu Nabii Ruben kupitia kwake na manabii ambao wameingia duniani, maana ni samu ya Waafrika, manabii wa Afrika. Mara hapa mara nyingi mnasikia majina ya mbinguni. Imewekwa katika kitabu pia cha Ufunuo 2 mstari mtoko wa 17. Ni mstari tu mmoja, ningeomba wanisomee ili waheshimiwa wakunduweko kitu hapo. Na huwa nashukuru Mungu vile ninavyoendeshwa na mstari mahali. Chapata. Karibu.
Sifiwe Yesu.
Amina.
Ikiwa ni mlango wa 2 mstari wa 17, andiko linasema hivi: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea.
Asante. Ila yeye aliyelipokea, mtu mwingine hatajua. Na Isaya, maana napenda kufundishwa na Mungu. Shida yoyote na jina Yesu. Wangapi wamesikia akinena hapo?